Mambo matano yanayoweza kuzuia au kuchelewesha maono na mipango yako. Mambo matano yanayoweza kuzuia au kuchelewesha maono na mipango yako. Jambo la kwanza, hofu ya kusimama peke yako. Jambo la pili, ukitaka kueleweka na kila mtu. Jambo la tatu, ukitaka kumpendeza kila mtu. Jambo la nne, ukikosa ujasiri wa kusema hapana. Jambo la tano, hofu ya kukosea au kushindwa. Hofu ya kukosea au kushindwa. Twende kidogo. Mfano mzuri ni mfano wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza, Yesu Kristo alianza kazi ya kuhubiri kabla ya kuwa na mwanafunzi hata mmoja. Maana yake alianza huduma yake peke yake. Katika kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza akasoma utaona. Alianza huduma yake peke yake na akamaliza peke yake. Alianza peke yake na akamaliza peke yake. Mathayo 26:57, Marko 14 mstari wa 50. Nenda kasome. Kwa sababu ya muda siwezi kusoma hii mistari, lakini Yesu alianza huduma peke yake na alimaliza peke yake. Kama umeitwa, jua kwamba utaanza mwenyewe na utamaliza mwenyewe. Hawa watu wengine huja na kupita. Watu huja na kupita. Nakumbuka nilikuwa namsikiliza Prophet Uebert Angel akasema, namshukuru Mungu, alikuwa anahubiri akasema, namshukuru Mungu kwa sababu watu wote nilioanza nao huduma niko nao mpaka sasa, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba wote nilioanza nao huduma waliniacha isipokuwa mke wangu na familia yake. Familia haikumwacha, mke wake hakumwacha, lakini wote ambao alianza nao huduma, kama unamfahamu Uebert Angel, nabii mkubwa sana dunia hii, anakuambia kwamba yeye anamshukuru Mungu kwa sababu watu wote ambao alianza nao huduma hawakumwacha, lakini alikuja kurealize ya kwamba wote walimwacha isipokuwa mkewe na watoto. So katika chochote unachokianza kwenye maisha yako, iwe ni huduma, iwe ni biashara, iwe ni chochote, kampuni, unaweza ulianza mwenye wazo, ulianza nalo wewe, likaleta watu wengine ambao walipita. Utakuja kujigundua kwamba unabaki mwenye mpaka sasa. Wote ambao walikukimbilia sio wote ambao uko nao mpaka leo. Kadhalika wewe sio wa kwanza, hata Yesu mwenyewe alianza huduma peke yake na akamaliza peke yake. Yesu hakuogopa kuwauliza wanafunzi wake 12 kama nao wanataka kuondoka, maana kuna kipindi na wenyewe madirisha yao yaliyumba. Yohana 6:67. Jambo la pili, tunajifunza kwa Yesu Kristo ya kwamba hakutafuta kueleweka na kila mtu kila wakati. Wengine walimshambulia kwa nini alifanya kazi siku ya Sabato. Ukisoma Mathayo 12:10, Marko 3:1-6, Luka 13:14, kasome, utaona hichi kitu. Yesu hakutafuta kueleweka na kila mtu na kila wakati. Wengine walimshambulia kwa nini anafanya kazi wakati wa Sabato, maana alivunja sheria. Jambo la tatu, Yesu Kristo alitaka kwanza kumpendezesha Baba yake wa mbinguni, wakati mama yake na ndugu zake walipotaka kumtoa kwenye kusudi la maisha yake, alikataa. Alichokuwa anakitafuta Yesu ni kumpendezesha Baba. Hata mama yake na ndugu zake walipokuja kutaka, walimkuta yuko kazini, yuko kwenye kile ambacho Baba alimpa kukifanya, wakataka kumtoa. Yesu akakigomea, akasema mama yangu na ndugu zangu ni hao ambao wanalisikiliza neno ambalo Baba amenipa kuwapa. So wakati mwingine unapotaka, kuna watu wengine ni waoga kufanya mambo kwa sababu ya wazazi wao. Soma Luka 8:19-21 utaona Yohana 5:19, mama yake na ndugu zake. Let me tell you, katika kitu ambacho wana wa Mungu nataka niwaambie leo, kama maono yako hayajawahi kuwa against na familia yako na ndugu zako, hayo maono sio Achana nayo. Lakini ukiona ndugu ameinuka, hawakuelewi, wazazi wenyewe hawakuelewi, jua kabisa hicho kitu unachokifanya ni kwa ajili ya Mungu pekee. Nakumbuka mimi wakati Mungu ananiita, nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja kubwa tu, lakini niliandika barua baada ya Mungu kuniambia ninachopaswa kukifanya. Nikaandika barua ya kuresign. Wa kwanza kuwa against na mimi, mama yangu aliniuliza, baba yangu aliniuliza. Haikuwa kazi rahisi, kwa sababu nakumbuka wakati niko chuo, semista ya mwisho, mama yangu aliuza ng'ombe wa maziwa mzuri sana, alikuwa mzuri sana, anatoa maziwa mengi sana, alikuwa anampenda sana yule ng'ombe, alikuwa mzuri. Iliniuma hata mimi ili nipate ada ya kulipa hosteli na chuo. Haikuwa kazi rahisi. Wana wa Mungu, Kristo Yesu alikataa. Hii ni pointi ya tatu. Kwanza alitaka kumpendezesha Mungu na si hata wazazi wake alikuwa against nao. Sasa wana wa Mungu, sitaki nikuambie uende ukae kinyume na ndugu zako na wazazi wako, no. Tumia hekima, busara, busara, neema ya Mungu iwe juu yako. Pointi ya nne ambayo tunajifunza kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo alikuwa na ujasiri wa kukataa kuondoka Yerusalemu sababu ya vitisho vya mfalme Herode. Akasema hapana, kamwambieni huyu mbweha. Tena alimuita mbweha, nimekataa kuondoka. Luka 13:31-32. Unapoamua kujikita kwenye kile ambacho Mungu au maisha yako yanaamini ndicho ulichoitiwa, simama hata ukitishwa, usiogope, usiogope, uwe na nguvu ya kusema hapana. No one can, hata kama hiyo hapana yako itakupotezea marafiki, masponsa na watu wengine, just say no, just say no, just say no. Simamia kile ambacho unaamini ndicho ambacho umeitiwa kukifanya. Jambo la tano tunalojifunza kwa Kristo Yesu Bwana, hakuwa na mawazo ya kushindwa jambo lolote. Chochote alichokusudia alikifanya na alichokitamka kilitokea. Marko 11:12, 25. Yesu hakuwa na roho ya kushindwa. Hata kama unaanguka leo, inuka tena, fanya. Hata kesho ukianguka tena, inuka, fanya tena. Iko iko, kifanye mpaka kitokee. Watu wengi wana roho ya kukata tamaa njiani. Usikate tamaa, hata kama umeachwa na everybody, hata kama umeachwa na kila mtu. Wana wa Mungu, kama hujawahi kuachwa huwezi nielewa nachoongea mimi mwenyewe. Tuachane nayo. Zingatia mambo yafuatayo kabla hujaanza jambo lolote, biashara au huduma ama mradi. Kwanza jiulize, naweza kusimama peke yangu? Una uwezo wa kusimama peke yako kabla hujaanza jambo lolote, hata kama ni mbingu imepasuka ikakwambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wana wa Mungu, wito una mambo mengi. Hao watu ambao mnasema mko tayari kwenda kufanya huduma, siwashawishi wala siwashauri kwenda kufungua kanisa, kwenda kufungua maombi, sijui whatever unataka kuombea na watu wengine kwa sababu umeona fulani anafanya na yeye ametoboa, ametoka kimaisha. Let me tell you, sasa hivi watumishi wa Mungu sio wajinga, wanafanya biashara, wameinvest. Ha? Mtu anasema ni sadaka, sio sadaka, watu wanainvest. By the way, nataka nikuambie hakuna mtumishi aliyeitwa ambaye hakuwa anafanya kitu. Kwenye Biblia yenyewe Petro alikuwa anavua, Yesu alimkuta baharini anavua. Mungu haiti watu ambao wamekaa idle, watu ambao hakuna ambao walichokuwa nakifanya. Eti umezunguka kutafuta kazi kote huko umekosa, unaona kazi nzuri ya kwenda kufungua huduma, utafeli au utakuwa fake, utaanza kudanganya watu, utaanza kuwachomoa watu fedha, utatafuta namna yoyote ile kibinadamu, sio kwa Mungu, kimungu no, utajulikana tu, you can't handle it. Sio kitu cha kujaribu, sio kitu cha kujipendekeza. Watu wote walioitwa na Bwana waliitwa wakiwa kazini, wakaacha kazi zao wakaenda kwa Bwana. Hawakuitwa wakiwa fukara. Remember mimi nilikwambia nilikuwa nafanya kazi kampuni, nikaacha, nilikuwa nalipwa marupurupu, yani kipindi hicho 2006 2007 Nilikuwa nalipwa a lot, mshahara, gari nimepewa inanileta nyumbani na kunirudisha, naenda nasimamia kazi. Siwezi kuambia mshahara kwa mzuri. Ai, makabrado shalamandere bako. Zingatia mambo yafuatayo kabla hujaanza jambo lolote, biashara, huduma, mradi. Kwanza jiulize, unaweza kusimama peke yako? Jambo la pili la kuzingatia, ukiwa na ujasiri wa kusimama peke yako, Mungu atakuletea watu wa kusimama na wewe. Hata wakiondoka, utaendelea kusimama. Usitafute nguvu kutoka kwa watu, lakini ilete nguvu yako ulionayo, uliopewa kwa watu. Kile ulicho nacho bring on the table, iweke watu wakielewe. Usitafute kwa watu nguvu ili ije kwako. Toa ulicho nacho, kilete, kipeleke kwa watu. You will see the blessings. Now, if you are looking at me, kama unanisikiliza, una hofu ya kusimama peke yako, unataka kuelewekwa na kila mtu, unataka kumpendezesha kila mtu, ukikosa ujasiri wa kusema hapana, huwezi kusema hapana, yaani huwezi kusema, huna ujasiri wa kusema hapana, kila kitu kwako unasema ndio, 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 au una hofu ya kushindwa na kukosea. I want to pray for you. Father, in the mighty name of Jesus, ninaomba kwa ajili ya watu hawa ambao Mungu umenipa kuwaletea ujumbe huu masaa haya na majira haya na mwaka huu na mwezi huu na tarehe ya leo na majira haya ambayo Mungu umenipa kuyazungumza maneno haya, yoyote aliyapokea, mpe neema e Bwana ya kusimama peke yake. Mpe neema Bwana ya kupendezesha, ya kukupendeza wewe. Mpe neema Bwana ya kutafuta mapenzi yako kwake katika kile ambacho Mungu umempa na sio kwa watu. E Bwana, ninaomba mpe nguvu na ujasiri wa kusema hapana na kusimamia kile ambacho umempa kukiendesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Muondolee hofu ya kukosea, muondolee hofu ya kushindwa in the mighty name of Jesus. Father, I bless your people. Let your grace locate their lives. Hatima zao zikainuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa mbinguni akubariki. Naamini umebarikiwa na somo hili ambalo Mungu amenipa kulileta mbele yako siku ya leo. Jina langu naitwa Apostle Malisa, Apostle Emmanuel Malisa, na Mungu amenipa neema ya kusimama au kuinua madhabahu ya Nyumba ya Maombi Tanzania, House of Prayer Tanzania. Na kama ungependa kuwa partner kwa kile ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya madhabahu hii ambayo Mungu amenipa kuinua katika kizazi hiki kuwafikia wengi ulimwenguni, basi unaweza kutuma mchango wako au sadaka yako au partnership yako kwa namba ya M-Pesa na Tigo Pesa ambayo iko hapo, na jina ni Emmanuel Malisa. Niamini mimi na kupenda na kubariki. Mungu akuinue, na napenda kuona ukifanikiwa katika ndoto zako na mambo yako. Mambo haya ambayo Mungu amenipa kuzungumza na wewe yatendee kazi na uwe makini, na Mungu wa mbinguni atakufikisha katika viwango vya ubora, viwango ambavyo hakuna mtu akutegemea kwamba ungeweza kufika, na Mungu akupee neema kufika katika maono yako. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia ukurasa huu, akaunti hii ambayo umeangalia somo hili, na naamini mengine yanayokuja ni mazuri na bora yatakayokuwezesha kufika katika viwango vikubwa zaidi, katika jina la Yesu Kristo. I bless you. Shalom, shalom.